Mic test, mic test, mic is back on, ladies and gentlemen. Welcome back to the channel for the Champions League watchalong of the night, some of the day, wherever you're watching from. That is Barcelona versus Newcastle. Sijaona lineups. Wacha tuangalie lineups 1 minute before the game. Sijaona lineups. Nimekuwa slightly held up somewhere, but yeah, we made it. Wacha tuangalie lineups. Tuangalie lineups. Ramsdale in goal, kama goalkeeper. Hapa tunafaa tuwatoboe kama 4 goals kama Ramsdale ndio goalkeeper. No disrespect to Ramsdale, of course. Lewis Hall, Dan Burn, Thiaw, Trippier, Joelinton, Tonali, Ramsey, Barnes, Osula, Elanga. Wameweka Osula, Elanga na Barnes tena, similar to how they played against Man City. I think it's a very fast attacking line in terms of wako na pace, so wanaweza sumbua defensive line ya Barcelona. Sijui mbona nimeangalia lineup ya Barcelona, the first person nimeona unajua ni nani? The first person nimeona ni Araujo, but I know hachezi hapa. Araujo atacheza center back, Cancelo akuje huku, Gerard Martin ateremke chini. So Joan Garcia in goal, Superman in goal, Araujo, Cubarsi venye tumesema hapa. Cancelo atakuja right back, Araujo akuje hapa, Cancelo ateremke, Bernal and Pedri. Fermin Lopez, thank God Dani Olmo amekuwa dropped. Raphinha, Raphinha, we want something from you. We want a good performance. We want goals and assists tonight, Raphinha. Please, Lewandowski leading the line. Please be clinical. Naona game ishaanza. Mchezo ushaanza. Cheneke timer. But yeah, leo tunafaa tuscore kama 3 goals. I will be very happy kama game inaweza isha 3-1. I still think they'll get a goal, that is wanaitwa aje, Newcastle in front of their fans after the defeat yenye walisuffer against Man City. I think they watasumbua Barcelona. I think watasumbua Barcelona. Kumbuka tumecheza nao ile game during the group stages. Ni foul bana ref. But Newcastle lazima wa rely on the atmosphere as much as possible. They must rely on their atmosphere. Ipande ingine tunaangalia Tottenham versus Atleti. Wacha nichukue remote. Joan Garcia being pressed hapo. And I know they'll do that all night. Lazima wakuwe na full energy. Nilikuwa naona press conference, Eddie Howe alikuwa anasema that this is this club's biggest game. Lovely. Gerard Martin anatoa mpira. Tusikue rattled, Barcelona. Tusikue rattled. First 20 minutes ni kama tu ile game ya Man City versus Newcastle in midweek. First 20 minutes watakuwa on your case. Hata msijaribu kuattack sana. Just keep it calm for the first 20 minutes. Hiyo energy yenye wako nayo itaanza kufizzle out. So just stay calm, boys. Kona inaletwa ndani, hatari. Joan Garcia anatoa mpira. Kuja kwa Lamine Yamal. Lamine anakata Tonali, Lamine, Ankara Lamine, Ankara Lamine, namna gani? Tuliza mambo, Pedri. Pedri, pass ball. Jacob Ramsey, mpira unatoka nje kona. Nataka tuweke game ipande. Wow! Goalkeeper unafanya nini bana Joan Garcia, man? Tolewa kwa line hapa na Cubarsi ama ni nani?
Ah! Alalala, goalkeeper namna gani? Cubarsi anatoa mpira hapa. Haya, throw inaenda mrefu. Bado throw in haijakuwa taken. Lewis Hall anarusha. Goalkeeper anachukua Joan Garcia. Piga ndefu. First 20 minutes tu. Just ride the wave. Haya, Danbana anarudisha nyuma kabisa. Ramsey analeta Ramsdale, inatoka nje, throw in Barca. Woltemade bench. Gordon bench. Thea with the ball hapa. Osula. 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 Piga kitu ntoka nje hapa. Referee bana, hiyo si offside. Newcastle wamedominate possession kabisa. As expected. Expected in the first 20 minutes. Kona inaletwa ndani hatari, Joan Garcia anatoa. Pedri should not be attempting such passes sahii tukiwa under pressure. Chukua ball kaa nayo mzee. Athletics na Tottenham bado wako 0-0. Referee, hiyo ni offside. Bana, hiyo ilikuwa offside bana. Kama mi naona nikiwa hapa referee. 20 seconds later ndio hiyo angalia venye ako offside clearly. He was offside clearly, referee bana. Clearly offside on that one. Funny enough, Araujo ndio anacheza kama right back. Ball over the top akitafuta Lewa but hamna. Offside. Lewandowski offside.
Tottenham Atleti hapo sasa nani anashinda hiyo game? Boogie teams hizo mbili. Both teams ni boogie teams. Atletico anapata bao hapa. Golazo de Atletico Madrid. I'm turning my head, naona Marcos Llorente akicelebrate for Atleti. Ameweka Atletico mbele. Acha tuone bao iko aje. Atletico anapata bao early on against Tottenham Hotspurs. Let us see this goal yenye Atleti wamescore. Acha tuone hii bao. Hey. Piga kitu hapa Marcos Llorente, cutback safi kutoka Julian Alvarez, Argentine International. Marcos Llorente anasema acha nifiche pale chini. Goalkeeper, you have to do better. Goalkeeper, you have to do better. Goalkeeper. Goalkeeper wa Tottenham hapo, you have to do better, my friend. Yeah. Hapo hatuwezi kutetea goalkeeper. Good evening. Sikujua the Liverpool equalizer was cancelled. Ilikuwa cancelled as a handball. But acha tuongelelee hiyo. Still think Galatasaray bado wako na a lot of work to do. Offside ingine, ref. Offside, ref. Foul hapo on Pedri. Cubarsi anapatia Gerard Martin. Pigo ndefu hapo akijaribu kutafuta Lamine. Lovely first touch by Yamal. Inafaa kuwa yellow card. Inafaa kuwa yellow card Fermin Lopez. Inafaa kuwa yellow card. As much as I'm a Barcelona fan, I hate such things. I hate such things. Ukishika mtu hivyo, hiyo ni yellow card. Fermin Lopez, shame on you. Shame on you, Fermin Lopez. Hiyo tumeponea yellow card hapo. Hatuwezi kataa. Shame on you for doing something like that. Galatasaray should just hope Gakpo to start in the second leg. Gakpo atapiga hat-trick hiyo siku msee. One or two goals for Gakpo on that day. Tukisonga, tukisonga. Safi sana Rafa. Raphinha, Raphinha, Raphinha nini? Haya, Atletico one goal up against Spurs. Aki ya nani mimi heri Atletico watolewe. Spurs. Heri ni face Spurs than Atletico. Like, hiyo tu, that is just my truth. Najua Atletico wanaweza cheza haram football hadi ulie. Na Barcelona pata possession hapa. Lewa, Rafa, migusi ya Barcelona, mpira uko nyuma sana. Lamine Yamal, Lamine, Lamine, piga chenga mwili Lamine, Lewis Hall anampiga body check.
Kuna kitu hapa Bansa, mpira unatolewa nje. Kona. Hii ilikuwa foul by Cubarsi. Acha tuone, sidhani ilikuwa foul in my opinion. Ilikuwa foul. Cha tuone. Ilikuwa foul. Ndio maana ref aliplay advantage. If Gakpo starts, advantage Galatasaray. Corner for Newcastle hapa. Tonali with the ball. Kiangalia ile pande nyingine na Bayern Munich wameweka bao moja mbele ya Atalanta. Stanisic anafunga dakika ya 12. Corner for Newcastle hapa. Barcelona, defend like you've ever played football. Please, please, please defend. Toa ball. Rafa safi. Safi. Aya, tukiingia Raphinha, Raphinha ingia, ingia Raphinha. Ah, Raphinha man. Ah. Poor pass, Raphinha. That's such a waste, man. Ah. Raphinha, bro. Sili area tonge slow down. Ah. Anatoa pass hakuna. Ah. Hiyo ni offside. Hiyo ni offside, ref, surely. Joan Garcia piga save safi hapa. Very close. That is very close. Joan Garcia piga save ya kiuzazi hapa. Goalkeeper piga pasi safi. Piga save safi sana hapa Joan. Big save hapa by Joan Garcia. Ndio kama hiyo bao ingeingia ikuwe reviewed. Ingekuwa I think ingekuwa onside. Cancelo. Ala, Atleti wanaweka bao ya pili hapa. Griezmann anafunga bao hapa for Atletico Madrid against Tottenham. 2-0 Atleti. 13 minutes in, Atletico Madrid 2 goals up against Tottenham Hotspurs. Anytime na turn tu kuangalia the other screen, naona tu player wa Atleti akicelebrate. Griezmann. Cha tuone bao ya Atleti. Ah, Van der Ven. Van der Ven. Van der Ven anaanguka at the worst possible time. At the worst possible time Van der Ven anaenda chini. Sadaka inakuja direct kwa Griezmann. Griezmann anauliza goalkeeper, unataka mpira pande gani? Goalkeeper anasema piga hii side yangu ya right. Griezmann anasema anapeleka pande ya left. 2-0. Hiyo ni yellow card. Hiyo ni yellow card, ref, lakini hatapeana. Sasa hatapeana yellow card for something like that kwa sababu Fermin Lopez aku nini? Pigwa bao ya tatu. Pigwa bao ya tatu hapa Tottenham. Namna gani Tottenham wanaanguka hapa? 15 minutes in wanaekelewa bao ya tatu. What's happening to Tottenham Hotspurs? 2 minutes ago Griezmann amescore. Julian Alvarez amescore 2 minutes later. 3-0 for Atleti against Spurs 15 minutes in.
Ajajaja. Tottenham mnajicook. You're cooking yourselves. Tottenham Hotspurs. What's happening bana? Acha tuone nini goalkeeper anafanya. Ah, goalkeeper namna gani? Goalkeeper wa Tottenham. Sadaka ingine. Sadaka Julian Alvarez anapata open goal. Anazika ndani. 3-0. 3-0 Atletico Madrid. Goalkeeper face down. Alvarez ana walk. He walks the ball into the net. He walks the ball into the net. Hapa goalkeeper with a lethal mistake. 3-0 Atletico Madrid. Ah. Nice one, Pedri. Nice one, Pedri. Goalkeeper pigwa substitute hapa 16 minutes in. 16 minutes in, the first substitute zenye Tottenham wana make ni kutoa goalkeeper. Wanatoa goalkeeper hapa Tottenham Hotspurs. 3 minutes, 16 minutes in, 3 goals down. Ah! Dan Burn karibu ajipige own goal hapa. Dan Burn karibu ajipige own goal. Namna gani? Goalkeeper anatolewa huku, Dan Burn huku karibu ajiweke own goal. Ah. Kinski anapigwa sub 16 minutes in. Ajajajajajajaja. Tottenham Hotspurs. Nafaa mchange hiyo jina Hotspurs because you're not hot anymore. You haven't been hot for a minute. Wanatoa goalkeeper. Spurs wanatoa goalkeeper. Spurs make a substitute for their goalkeeper to try and remedy the situation. Very poor corner by Barcelona. Very poor corner. Very poor corner. Very poor corner, Raphinha. Morgan is laughing on the comment section. He's laughing at Kinski. Kinski ameconcede 3 goals in 15 minutes. That's an average of 3 goals every 5 minutes. Hata wewe kama wewe ndio coach ungefanya nini? If you are the coach, what do you do? Do you keep on playing him and risk losing the entire tie in the first leg? Juu sasa mkipigwa bao kama tano, si ishaenda. Mshalimwa tatu already. Na unajua Atletico Madrid ni terrorists. Si mliona venye walifanyia Barcelona ile siku in the Copa del Rey leg 1. Walifinya Barcelona 4 goals, wakaenda kwa Barcelona wakacheza defensive the whole 90 minutes. So I'm pretty sure wakiscore to another goal hapa against Spurs, ni hivyo. They already have 3 goals. If they score one more, they will play a very defensive game in the second leg. Raphinha. Bana Raphinha unaua tu attack zote bro. Raphinha tu anaua attacks. I mean kwenda huko. Corner deflection. Deflection. Yeah, Ramsdale anaguza mpira corner. He didn't need to save it. Mbona Raphinha ndiye anapiga corners? Thank God amepass. Ay, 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 poor pass. Poor pass. Mbona Barcelona cooking themselves. Uzuri sasa amefumble. Amefumble. Naona sasa shida ya Barcelona. Kuko na a slight immaturity in this team. Juu sasa hizo ni passes gani mna make hapo? If I was the coach, if you were the coach, you wouldn't even start him. Okay, points. That's a good point.
Haya, naona corner for Atletico Madrid hapa. Hey, ref bana, hiyo ni foul man. Ai. Refari anajifanya hajaona hiyo foul. Aya, another corner for Atletico Madrid hapa. Corner for Atletico Madrid. Corner ama free kick, free kick. Griezmann with it. Naletwa ndani, Vicario with the save. 4-0. But bao ni offside. Offside, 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 offside. Wanasema ni bao, Atletico Madrid wanapewa bao. 4-0. 4-0 against Spurs. 4-0 against Spurs. 20 minutes in. Hata kuchange Vicario haijamake a difference. Bado tuko kwa average ya one goal at per 5 minutes. Bado ni average ya 5 one goal 5 minutes despite changing the goalkeeper. Le Normand anapata bao ya nne hapa for Atletico Madrid. Hiyo pressure. It's just not fair to start the guy. Vicario pia si ati amesaidia. Referee anasema the ball ilikuwa isha go over the line initially. Juu unaona Vicario anapiga save but Le Normand anaingia. Chance hapa for Newcastle. Chance for Elanga. Crossing mto ndani hatari. Ay, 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 hiyo ni open net. Barcelona bado hatuja take control. Haki ya nani Spurs hapa wajichunge. Ay, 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 ay. Bana, hiyo defensive line ya Barcelona bado at the same time si poa. Unaona hiyo chance yenye Osula amepata huku below yeye kuko na two more Newcastle players wako hapo. Aya, throw in Barca. Naona mashabiki wa Tottenham Hotspur wenye walikuwa wametravel wanaondoka uwanjani. Hawajaona hata 30 minutes of action. I think their best time was before the game began. Since the game began imekuwa full nightmare hapa for Tottenham Hotspur. Throw in Barca. Bana Raphinha nini mbaya bana? Raphinha, what's wrong man? Over the top, Martin anasafisha. Aya, Barcelona tuanze sasa, hii ndio masaa ya kuanza kuamka.
Aya, Richarlison. Tottenham Hotspur wanapata bao moja. Tottenham Hotspur wanarudisha bao moja. Naona anaitwa ngaji Pedro Porro ana score 4-1 for Tottenham. Tottenham wanarudisha bao moja 25 minutes in. Sijui hizi nini Araujo ana attempt hapa surely. Very, very good hold up play by Richarlison. In a result to Spurs getting a goal hapa. Pedro Porro anapata kitu. I'm wondering how fans wa Spurs wenye wanatoka wanataka kuenda wapi? Wanataka kuenda kuona Champions League, bro. So labda waende Real wa watch, waangalie trophies za Real, za Madrid, za Champions League. Kesho waende wa visit Barcelona. Wa watch, waangalie, wa go into the stadium tour. Uzuri sasa watakuwa na picha kalikali like, but the main reason yenye mwaleta hapa si poa juu wako 4-1 down. Wana intervene hapa tena Spurs, eh. But pass ni very poor. Ah, ref, hiyo ni foul, ref. Hiyo ni foul on Pedri surely, ref. Hiyo ni foul. Hata wewe unajua hiyo ni foul. Sijui mbona huyu referee ako very ana hesitate sana na anafanya ikae very poor. Angalia amemclip clearly. Amemkanyaga clearly inside his ankle. Huyu referee asituletee hapa indecisiveness yake. Bana Lewandowski hata hapati anything. He's living off scraps. Barcelona hatutoki kwa half yetu. Newcastle wako all over us. Ona Raphinha, man. Ah. Siwezi travel huko kwote nitoke game in record time. Bayern 3-1, 3 up. Bayern wanachafua Atalanta, like come on guys. Na ni away. Hawa si hawa watakungutwa 10-0 aggregate. Bro, Atalanta they were not made like hawako built to face. Unaimagine hiyo team ya Bayern. Unaimagine hiyo attacking lineup ya Bayern wewe. Olise, Harry Kane, Musiala, Gnabry. Hapo mnaweza geuzwa hadi mshangae. Hapo hata najua Bayern wanacheza with no respect for their opponents. Wamekuja kuwa thrash. Wamekuja kuwa thrash. But itakuwa interesting kama Man City watapatana na Bayern. Bana referee bana ananibo. Tonali pigwa yellow card. Hii inamaanisha ata miss second leg. That means ata miss second leg, si ndio? Hii inamaanisha he will miss the other game. Si ndio? Ama match stats, match stats zangu hazikuwa accurate.
Match stats zangu hazikuwa sharp. Bayern hawajali respect. Coach wa Bayern futu akishinda 1-0. Si ndio nasema Bayern hawacheza, hawezi kwanza timu yenye mko below hao wanawaosha hadi mnashangaa. Najaribu kuangalia games gani zingine zinaendelea. Mike, nilizima mic saa ngapi? Hiyo ni groin injury. Hiyo ni groin injury for Trippier. Hiyo ni groin injury. Hiyo utapata groin strain for that one. Ah, Fermin Lopez ameweka lakini imekuja straight at Ramsdale. Uf, sauti nimerudisha. Lakini Livramento ako ready. Si walicheza, walimleta against Man City. Hiyo step back ndio imemmess hapo. But hii nini inaitwa aje? Hii field ya Newcastle ni kama players wana sleep a lot. Sijui kama wameweka maji mingi. I don't think ni shida ya footwear in terms of the shoes that wanavaa. I think ni wamemwaga maji mingi kwa hiyo nini, kwa hii surface on the grass. Ank ameumia and his fellow Ank happens to be your favorite player is retired now. Nani? Kyle Walker ameretire from international football. I think unafaa uadd hiyo hapo. Ai, Lewandowski bwana. Lewandowski man. Hizi first touch lazima zikuwe sharp. Elanga against Cancelo. Oh, yeah, open net. Osula haja connect nayo. Bro, they are creating so many chances, man. Joan Garcia mbona umedai ameenda kurusha mkono akaacha.
I think hiyo ndio imeconfuse nini? Hiyo ndio imeconfuse Osula because you will expect the goalkeeper afikie hiyo. Sipendi goalkeeper akifanya vitu kama hizo. Juu ukifanya hivyo una confuse defender wako. Na ndio maana unaona Cubarsi anakaa ni kama hakuwa rada hapo. But ideally ama realistic, twende Raphinha. Twende kanyaga tukisonga bana. Kule juu Lamine. The whole stadium ina boo. Ah, hiyo ni coming together of two players. Kula bana Lewis Hall. Lewis Hall, we ni mtu umekula umeshiba. Uko na nguvu. This Osula guy, we've never been convinced about him. Me, I don't have any opinion on him. I just know he scored a last minute win against Manchester United when Manchester United had 11 players and Newcastle had only 10. That is all I know. Sijui anything else about Osula. So labda uni provide with context. I don't have any information on him. We ndio unaweza tupatia better profile about him. You have suffered under his hands. You have suffered under his hands. Ah. You have suffered under his hands. Lewis Hall leo ako rada. Lewis Hall leo ako rada vibaya sana. Very, very up and close with Lamine Yamal. Ay, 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 this is an awkward ball. Nzuri amefoul. Huyo player ame get anxious. That's a foul on Pedri. There's no argument on that one. Mpira kwake Lamine. Mpira anatoka guy. Dan Burn anafanya Lewandowski akae ni kama he's small. Dan Burn is 6'7". For those of us that don't know, Dan Burn is 6'7". Ukimweka against Lewandowski, Lewandowski ndiye anakaa ni kama he's a kid. Raphinha, please, a good corner, please. Please just deliver a good corner. Fuck you. I've not suffered. Okay. Osula isn't even a real name.
Are you sure about that? Hatujaongelelea Marc Bernal mwenye I think is playing very well. Guy, Raphinha nini mbaya? Ah, Raphinha go. Hiyo si penalty. Hiyo si penalty. Hiyo si penalty. That's clearly not a... Lakini Raphinha anakaa ni kama kichwa yake haiko hapa. Kichwa ya Raphinha ni kama haiko hapa. His mind is not here. Wewe ndio si Elanga ndio amekanyaga Gerard Martin. Na ako already off balance. Hiyo si penalty. Come on. Corner for Newcastle hapa, 44 minutes on the clock. Check is over, no penalty. Check over, no penalty. One added minute tutoe hii. Second corner another corner for Newcastle. Defend hizi corners zao vizuri. They are very tall players. Toa, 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 toa hii kona bana. Toa kona. Imekuwa impeded hapa Joan Garcia. Pata chance safi sana hapa Marcos Llorente anaanguka chini. Yeah. Half time imefika, ladies and gentlemen. Half time is here. Oof, I don't think Barcelona wamefanya anything attacking wise. The only shot yenye nakumbuka Barcelona wametake on goal ni hiyo yenye Fermin Lopez ameshoot against Ramsdale na ilikuja straight on him. But yeah, Joan Garcia amepiga save safi sana in the first half. Ilikuwa against nani? Against Elanga. Tulikuwa tunadhani ni offside, but I think kama hiyo bao ingeingia and then they check that goal, ingekuwa very close if they decided to look at it. But yeah, Barcelona first half. Nilikuwa nadhani the first 20 minutes ndio Newcastle wangekuwa on us and then they would slightly lay off, but wameweza kumaintain intensity for the first 45 minutes. So let's hope that it affect how they perform in the second half. But yeah, Barcelona, we have something to do. We have some work to do. We have some work to do. There is work to be done basically in terms of hata intensity. I still think tunaweza kuwa more intense, na pia considering vitu kama maintaining possession. We are not maintaining possession very well. You are not maintaining possession very well. Na ndio maana unaona we can't even come up with chances poa poa. Wacha tuangalie how many the stats za first half before I take a short break. But let me take you to the other field ama the other games. Liverpool wali lose 1-0 against Galatasaray, bado second leg iko. Atalanta versus Bayern, naona Stanisic alifunga in the 12th minute, Olise, Gnabry. Na unaweza ona hawajaanzisha Kane. Kane hayuko na wamelima mtu tatu. Urbig na wanachezesha goalkeeper wao upcoming. Ako how old? 22. Huyu ndio ata take over from Neuer. Neuer ako wapi? Ako injured. Calf injury. Hiyo atakuwa amerecover if Man City qualify for the quarter final. Atletico versus Tottenham Hotspur. Niliwaambia Atleti walinyeshea Tottenham Hotspur in the first 30 minutes heavily, to the point that Tottenham wali decide even to substitute their goalkeeper, wakaweka Vicario. And then the game that we are focusing on, obviously, Newcastle versus Barcelona, 0-0 at halftime. Newcastle ndio wamekuwa wakitake the lead in the first half, ndio wamekuwa wakidominate the game. As I say that, Tunaona Barcelona ndio wako na the biggest possession. Ai, hapo si agree. Unless imeimprove in the last 20 minutes. But mimi hadi dakika 35 nilikuwa naona tu Newcastle with the ball. Expected goals, funny enough, ni the same. Do I agree ni the same? Hiyo chance yenye Osula amepata across from Elanga, do you agree that hiyo ni kuna jamaa kwa hapa wa kuna jamaa wa Atletico Madrid hapa fan, naona anapanga chakula yake. Hiyo ni meme. Hiyo ni meme, I guarantee you that's a meme. That's a meme, I guarantee you. Huyo msee anakula, naona anapanga nyama zake hapo kwa sahani. Most likely because his team is 4 goals up against Tottenham Hotspur. Anyway, kwa nasema expected goals za Newcastle, mi naona ni kama inafaa kuwa kitu kama 0.5 0.6. Nikiconsider hiyo chance yenye Osula amepata. Hiyo cross yenye Osula amepata. Okay, sawa. 5 shots, 5 shots. Only 2 on target for Newcastle, 1 on target for Barca. And then big chances ni 0 for each side. Accurate passes. Unaona Barcelona venye wana struggle na passing. Wako na 83% passing accuracy. Hii inafaa kuwa kitu kama 90 at least when Barcelona are having a good game. Fouls committed 8-3, corner 6-3. Newcastle wamekuwa na most corners and I think Barcelona wamezidefend very well. So tuangalie in terms of passes and touches. Barcelona, the person with the most touches ni Araujo, Pau Cubarsi, Pedri, Lamine Yamal again 28. Aha, wacha tuone kama second half kutakuwa na changes. But unaweza ona ako very reserved, ako very reserved Lamine. Unaweza ona hata chances created ni 0, passes into the final third ni 3, accurate crosses 0, and then accurate long balls. So yeah, let me go and take a break slightly. What I wonder about Bayern is how come the worst of Gnabry, Kane. Ai, si Sane alikuwa, Sane alirudi. Ndio maana nilikuwa natafuta Sane leo kwa game ya nini? Game ya Galatasaray simuoni. But funny enough ni kama amerudi huko. But sasa unajua wote pia consistency imekuwa ikiwasumbua. Hawana ile consistency yenye Bayern wanataka. So hawa ni kama ni player mmoja tu. Gnabry, Sane, Kingsley Coman. It's like you have one player. Ukiweka washikanisha wote pamoja, goal contributions zao ni kama za mchezaji mmoja according to Bayern standards. So to take a break kidogo. The game will be back in how many minutes? 8 minutes, yeah. Nitakuja kama 1 minute before. Let me take a break. Hit the like at the moment.
Bado hajarudi. Naona wako a few seconds in. Players are already back. A long way to go before someone lifts this Champions League. As you can see hapa on the road to the final. A long, long way to go. Long way to go. Whoever wins between Newcastle na Barcelona, between Newcastle na Barcelona wanapatana na Atletico ama Tottenham. Ah, game imerudi. Okay, game imerudi. Timer bado ilikuwa ina run. Stop timer, bro. The game is back. Game is back. Nilikuwa nafikiria whether or not we should contemplate making a change, but sidhani Barcelona wamekuwa that poor ati they were struggling or something. Ni ile tu hawaja take dominance into the game ama hawaja take control of the game. Other than that, acha tuone. But ikifika dakika 60 70, maybe you start contemplating adding something. Bernal, Araujo, Thiaw anafikia ball and then loses position. Throw in Barca. Expression is losing his mind. Ah, hata sikuwa na consider expressions. Najua sahii kichwa yake imeruka. Crash out yenye experience leo, I know it's out of this world. I am looking forward kuona reaction zake. Kwanza considering hizo bao mingi zenye Tottenham wana concede ni bozo mistakes. I know he's losing his mind. I am pretty sure he's losing his mind. Next season City itakuwa 6 points. Uzuri shida ni venye Tottenham hawezi kuwa relegated. I just know hawezi. Something tu ita happen. Hizo teams ziko hapo next to them, they are worse than Tottenham in my opinion. Tottenham ni venye tu hawako serious as a football institution, but wakiamua kustep up wanaweza. But inaweza kuwa funny sana if Tottenham wanaweza kuwa relegated. Inaweza kuwa very weird. Hiyo club unajua inaweza sink msee. Like on a serious note, unajua hizo nizo football clubs huwa zinaisha. Clubs zinaishanga juu ya mambo kama hizo, juu unajua what happens in the first place? Fans wengi, match day revenue inapungua drastically. Ikipungua hivyo, pia sponsorship zinapungua. Sponsorship zikipungua, kulipa players inakuwa ngumu, meaning you have to sell players. Unajipatanga in a very vicious cycle if you get relegated, especially if you're a big club. Tottenham are going down considering the fixtures they have. Hawata go down, Khalid. We can even bet. Naweza taka waende juu mi najua every season wanatusumbuanga. Wanatunyang'anya points kila season kwa Premier League. But I think itakuwa very difficult. Wacha tuangalie fixtures zao zenye zimebaki. Fixtures za Spurs. Fort Mobile Load. Pedri. Ah, hiyo ball imetoka kweli referee. Bernal na foul Elanga hapa. Sijui mbona fixtures za Tottenham haziload. Like guys, angalieni. Na click on fixtures za Tottenham, haileti anything.
Si unaona ina load. I think hii platform iko na bug or something. So yeah, watu wa FotMob mfix your shit. Hata FotMob haiwatakii mazuri. Aya, ndio hizo zimefunguka, so maybe we can wacha tuone hii free kick for Barcelona kwanza. For Newcastle. Wameweka hadi Danso wako. Kwani Romero alienda wapi? Haikosi alipewa red card, si ndio? Langa na Lash out. Cha tuangalie Tottenham fixtures. They are currently mbona wamewekea green? Kwani FotMob wana nini? Wana mock Spurs. Inafaa kuwa red, mbona wamewekea green? Liverpool next. Hapo unajua wanaweza draw na Liverpool. Wanaweza draw na Liverpool and then hizi wanaweza, hizi ni ma 50-50. Hizi ni ma 50-50 tu for them. Wako na Chelsea. Sidhani hizi Spurs, hizi ni ngumu sana. Enye ni ngumu ni hiyo Liverpool, Aston Villa ni ngumu. But wanaweza pata kama 6 to 8 points in the remaining games surely. And if they fail to get 6 to 8 points, then they deserve to be relegated. Barcelona bana, possession hata to hold. We can't even hold on to possession. Lamine, una take too much time on the ball. Tonali, mpira unatoka nje, throw in Barca. Pata hapa sadaka Barcelona. Oh, nani alikuanga Atletico? Huyu msee anaitwa aje? Conor Gallagher. Ndio maana nashangaa mbona naona akicheka cheka na players wa Atleti. Nakumbuka alikuwa huku for 2 years. Kuko na pia another weird move yenye ili happen. Kuna another weird player mwenye alienda Atleti mwenye hatukuwa tuna expect wa England. Ni Trippier ama ni nani? Ni Trippier. I think ni Trippier. Throw in Newcastle. Fermin Lopez anapunguza pressure. Khalid anasema Liverpool, Forest, Sunderland, Brighton, Wolves, Villa, Chelsea, Everton. Hapo anaweza pata 6 to 8. 6 to 8 hapo anaweza pata. Barcelona wameamua kumaintain possession tu polepole. Dan Burn anarudisha mpira nyuma. Ramsdale anapiga ball, anapea goalkeeper mwenzake ile pande ingine ya uwanja.
Haya, twende, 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 twende Cancelo. Tukienda. Poor touch. Isi bounce, isi bounce. Ah, man. Ah. Nini na happen bana? Hata possession hatu hold vizuri. Ya expressions ni crash out ama ni headline. Osula is in. Fuck. Great run though. Great run. Good pass by Hall up. Kwa hapo you can see you just across the back line. Completely onside. Ball haiku settle for him. And then the angle inakuwa too tight so quickly. Bayern anaongeza bao ni 4-0. Na Jackson ameingia kwa scoreboard. Haya. Ay, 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 Elanga, Elanga. Goalkeeper anaokoa. Wow, alikuwa amemwacha. Wow. Ah. Elanga hapo ame outrun hiyo defense yote. Quality hapo nini delivery yake ndio ilikuwa poor. Tonali anamvuruta na ako na yellow card. Referee, Tonali ako na yellow card, tafadhali. Usijaribu kutu nini kutupima. Unaona angedeliver tu ball hapo kwa Harvey Barnes saa hiyo. Mlango imefungika haraka sana hapo because of poor decision making by Elanga. Harvey Barnes anaweka kitu but Garcia anaona. I had forgotten about Jackson. Jackson bado wako anapiga shughuli zake pale Bayern. Sasa ona Cancelo fala anarudisha ball nyuma. Amerecover hapo Cancelo. Nice one. Tukienda, tukienda, tukienda Fermin, tukienda Fermin, Fermin endelea. Gawa ball huko juu Fermin. Ah ah, mbona unapatia Raphinha? Lamine. Angalia hizi madwanzi. Ah. Ah, Barcelona wanaharibu tu chances. Wanaona venye tunakimbizwa tu game mzima but ni chance tu wanashinda wakiharibu.
Hii game nzima hatujapata chance, ama jamaa wanapata chance huko kwa box, wanaenda tu kupiga mapase za kuna. Nawaambia hii team it's very immature, hii team ya Barcelona. Hawajui games zinaweza potea so easily. Hawajui it's very important to take advantage of such chances. This is very frustrating. That game kama hii ya pressure yenye una expect watu wakuwe more composed on the final third ndio wanacheza vibaya. Corner for Newcastle hapa, Trippier with an in swinger. Thiago anatoa ball. Aya, Atletico wanaongeza bao 5-1. Julian Alvarez on the scoreboard. Mwana Tottenham apack two bags arudi North London. Mwana Tottenham, chukua tu bags zako tu rudi. Kama huko unataka kucheza ungeambia mafans, mimi I'm not up for this Champions League tie. If you're not up for it, we ishia tu. Spider-Man anaingia with his second goal of the day. 5-1 Atletico Madrid in the first leg. Gawa lewa safi. Uko juu Rafinha. Lamine pia ile uko drunk. Ball in corner. Smash and grab hapa by Julian Alvarez. Piga kitu hapa ndani from a counter attack. Vicario ataconcede hizi mabao za kishenzi his whole game, but ikifika time ya kucheza against Man City ni kama anaendanga na dungo na ile serum ya Captain America. Anakuanga Captain America anytime he's playing against Man City. Leo unaona zile bao mbili ameingizwa kama saba kuja asaidie. Ameconcede bao ngapi? 3 ama 4? Acha tuone. Acha hii kona ipigwe tuangalie. Kona. Raul. Acha tuone Vicario. Tangu Vicario aingie amepigwa bao 2. Ule goalkeeper mwenye alitolewa alipigwa 3. So Vicario pia si ati kama hujasaidia sana. Leo utaconcede hizi mabao hivi. It's time ya kucheza against Man City ana pull up ni kama yeye hiyo siku ndio amejua kucheza football. Amediscover kuna hiyo talent ya kukua goalkeeper. 60 minutes on the clock. Bado bao zitakuja. Mimi najua hapa lazima kukuwe na bao. Rafinha na Lamine bwana, we need more from you. Tottenham wanafaa kurest players kwa UCL at this point wajiokoe EPL. Wanafaa rest players wasikuwe relegated. Garcia anakuja anatoa mpira, jamaa alikuwa offside huko juu, Harvey Barnes. I think hao wataweka ikifika dakika 70 wataweka nani? Ule msee wa kukimbia. Anaitwa aje? Wataweka Gordon.
I think wataweka Gordon na wataweka Woltemade. I think wataweka Gordon na Woltemade. Aya, Ramsdale with the ball. Man, Barcelona hatuko hadi composed, man. Ah. Tuna struggle ku maintain hata possession in their final third. Ay, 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 hiyo ilikuwa chance for them. Ramsey amepata ball hapa but Richarlison anapita na Llorente hapa. Foul on Marcos Llorente. Just frustrated. Because najua Barcelona wakiamua kucheza wanaweza cheza better. Chance wamepata but sasa haija amount to anything. Chance wamepata Lewandowski. Pata chance. Wameweka watu wa kukimbiza. Trippier anatolewa. Trippier, Elanga, Osula out. Livramento, Gordon, Jacob Murphy on. Jacob Murphy ni msee wa kukimbiza tu. Ni wa kukimbiza tu. Gordon anaingia. Wamego on the attack hawa. Ah, Cancelo man, that's a shit foul. It's a poor, poor challenge by Cancelo. Like hakuna haja ya kustretch, ashakupita, like ashakupita, tuna understand. Sasa Cancelo amekuwa booked na anacheza hapo against. Naona Rashford na Dani Olmo wanajiandaa kuja kuingia. Kai, Lamine Yamal, what are you doing? Quick throw in for Newcastle. Jacob Murphy anapeleka mpira huko juu kabisa. Not a good chance for Newcastle hapa. Dani Olmo watatoa Raphinha, toa Raphinha. Wanatoa Pedri. Hehehehe.
Ama watatoa Lewandowski. Eh, watatoa Lewandowski. Nilikuwa nimedhani ni Raphinha, but nimeona reason ya kutoa Lewandowski. Sasa ndio game tukimbizane sisi wote. Nyinyi mkikimbia hii pande ingine, sisi tunakimbia hii pande ingine. But Lewandowski alikuwa off. Hajacheza the last few games kwa sababu of injury or something. But yeah, Rashford sasa leo ni ile siku yenye unacheza ni kama you know what football is. Usilete jaba. Dani Olmo surely just about gets the free kick. Ha. You just know hii game inaweza swing either way. Ni mtu tu mwenye tu atatake tu hiyo chance moja yenye itakuja poa. Mwenye tu atapata hiyo chance na I nini, I take seriously. Akuwe clinical with it, ndiye atashinda hii game. Hiyo ni foul, ref. Hiyo ni foul on Lamine Yamal. Hiyo ni foul by Joelinton. Xavi Simons, Samsung Galaxy X bado anakuanga. SX7. Niliona Xavi Simons anakuwa signed for Tottenham. Tottenham fans wanafurahia. Wanafurahia during the summer. Niko like, nyinyi hata hamjui what is about to hit you. Hamjui what is about to hit you. Kuna huyo jamaa ni very frustrating. Alikuanga na a lot of hype as the next big youngster. Hajaifikisha hizo hype. Bernal is down. Oh my goodness. Casado kuja. Casado kuja. Naona Marc Bernal anaguza hamstrings zake. I think Casado ndio ataingia for him. Marc Casado is the best option for him. Eric Garcia anaweza cheza hapo, but kidogo niko worried about him na pace. Acha tuweke Casado. Marc Bernal anaanguka chini peke yake, anakuwa taken off. Spurs naivety would be charming if Atleti were not that dangerous. Spurs wamekuwa naive since the beginning of the season, bro. Xavi Simons prime yake iliisha akiwa academy bado. His prime is academy football. Like hapo ndio his nini iko. His inaitwaje? His prime as a footballer. Pass ball huko juu. Ona Fermin Lopez, fantastic. Like hata nashangaa passes zetu za final third leo ziko so poor. Tushafunguliwa huko juu kabisa. Ndio hiyo chance. Harvey Barnes hatari kwenye lango, piga post hapo 1-0. Offside Joelinton. Hiyo inakaa ni bao. Sijui mbona mi sidhani ni offside. Sidhani ni offside.
Sasa sijui nani ako offside, Gordon ama Joelinton. Joelinton ako offside. I think Barcelona wako comfortable na draw. Joan Garcia anapiga moja juu. Rashford hata hatujamuona. Mpira inatoka nje, throw in for Barca. Barcelona, come on bana. One good chance. One good chance for us. Ah, hakuna mtu. Harvey Barnes. Joelinton. Jaribu kuforce his way through but nothing. Ah, man. Hatukai na possession. What's happening, man? Tunashindwa kupossess ball completely. But unajua Newcastle ni merchants wa pace and power. Bana, hata technicality yetu haishine through. Juu sasa game kama hizi mi na expectingi technicality yetu ndio na to keep into the game. Our players see pace and power kama opponents, so they have to rely heavily on their technical side. But sasa leo haiko. Technicality iko low sana, man. Sahi tunahitaji players wenye wana hold ball vizuri midfield, wana make passes zenye ni accurate. Hii ni foul bana, ref bana, Rashford amesukumwa. Ah. Huu ni Gonzalez mgani? Nico Gonzalez. Huu ni ule wa Argentina ama? Sio ni offside, ref. Ref bana. Offside iko wapi? Ah. Kona inaendelea.
Tonali, ay, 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 ay. Ah. Barcelona on the ropes, my friend. I think Casado ako more solid. I like the guy. Ako more solid. Last season alikuwa better. This season I understand your consistency haijakuwa, hajacheza so many games. Ai, kona ingine. Ah, thank you so much, Joan Garcia, clearing the ball. Wacha warudi hadi nyuma. Eh, hivyo. Sasa ni masaa ya kudominate possession in the last 10 minutes bana basa. Chukua possession, kaa nayo. Slow everything down. Gawa. Guy Rashford. Hiyo chance moja yenye tunalilia ukipata wewe una cross ball ni kama hujaicheza mpira. Ah. Spurs wamescore tena 5-2. What's happening in that one? Spurs wamescore, game iko 5-2. Atleti pia ni mabozo, msi nini? Msi bank on them sana. There's a reason why wanahitaji goal lead kubwa hivi. There is a reason why wanahitaji goal lead kubwa. Si mliona wali concede 3 goals under pressure against Barca. Oblak pia anasema, "Oh, goalkeepers, leo ni siku yetu ya kumake mistakes. Wacha hata mi leo ni make yangu." Ana pass ball direct kwa Solanke. Niliwaambia tu at the beginning of the game. Hizi teams mbili hujui nani anaweza shinda between Newcastle, not Newcastle, between Atleti and Spurs. Cubarsi. Ai, hapo si kuna deflection ama hakuna deflection? Throw in Barca. Salot. Nice one, Rafa. Rashford, leo ni siku yako. Rashford, Rashfordi, Rashfordi, Rashfordi. Ah, gawa ball. Hiyo ni push. Hiyo ni push. Hiyo ni push clearly. Fermin Lopez, go to hell. Hizi fouls zenye ni chafu chafu hizi si football ya Barcelona, Fermin. Again, I thought nani angepass, alikuwa na chance ya kupass ball hapo. Naitwa nani? Rashford. Haikuwa clean strike, haikuwa on target.
Joe Willock anajitayarisha kuja kuingia. Twende. Nice one. Rashford, good decision making tafadhali. Ah, Araujo, wewe huwezi hiyo kazi. Ah, hiyo kazi Araujo hawezi fanya. But I think nani amecross ball sana Rashford. Ame overheat. Araujo anaingia, naona he's holding his calf. Ni kama he's feeling a bit uncomfortable on that side. Tonali. Goalkeeper. Hizi ni form gani? 1-0 Newcastle. Niliwaambia mwenye atapata chance ndiye atascore. Niliwaambia tu hii game ni hivyo tu. Chance itakuja tu, mwenye atakuwa clinical ndiye atascore. Barcelona wameconcede. Kuna mtu tu alikuwa apate tu hiyo chance moja tu hii game. Kuna mtu tu alikuwa apate hiyo chance. I told you, kuna mtu tu atapata chance, mwenye atakuwa clinical ndiye atascore. Haya, Newcastle 1-0. Niliwa kuconcede nayo lazima tunge concede. Kuconcede tunge concede tu like. Hiyo ni bao clearly. Clearly onside every. Raphinha hamak huko far post. But mi siwezi sema Newcastle wanafaa kulose, wanafaa kuwin hii game. Wanafaa kuwin. Uzuri yangu mi, I will always tell you guys the truth whether it's so difficult. They deserve winning this game. Au ndio clearly the better side. The only weird thing about them ni hawakuwa clinical, but pia Barcelona, okay, Barcelona hata hawako, wachana hata na clinical, hata hizo chances ku create ni shida in the first place. So hata hatuwezi ongelelea clinical yao because in the first place you are not creating the chances. You need to create the chance and then be clinical. Barcelona hata step 1 ya kucreate chance hawafanyi itself. Step 1, create the chance, ni ngumu already. So kukua clinical, it's even worse. Newcastle wana create chances but hawako clinical. Sasa wamekuwa clinical, wamescore 1-0. Barcelona can't keep a clean sheet. Hawawezi keep clean sheet. So lazima tukue clinical. Like hiyo ni common sense. If you can't defend well, then score more than your opponent. Sasa wanaweka hata wa youngsters hatujaisikia. Tunaweza hata consider wa second goal hapa. Just wait and see. Tunaweza consider second goal hapa. Juu wale players wenye naangalia wenye wanafaa kucalm watu down in terms of taking control, kina Raphinha, kina Lamine, hawafanyi anything. Raphinha hata hakuna kitu amefanya game ya leo, na yeye ndiye anafaa kukuwa among the experienced players. Niliwaambia Raphinha amerudi default settings last stream, mkacheka tukiwatch ile game ya juzi. Last season inakaa ilikuwa fluke. Hakuna hata shades za last season zenye tumeona anywhere. A player anaitwa aje? Huyo Espart hata hajaichezea Barcelona ever. So mimi nikiwa hao na defend tusiconsider second goal. Sasa hiyo itamake kazi kuwe ngumu. Bado at the same time hiyo bao yenye tumeconcede, goalkeeper pia wewe kidogo kidogo pia uko a bit poor. Ona Ferran terrorist. Ona Ferran the terrorist.
Ferran the terrorist ako peke yake katikati on the center circle, ako peke yake, hata hakui pressed na anashindwa ku control ball, ako peke yake. Poor defending by Raphinha. Poor defending by Raphinha. Goalkeeper hapo unafaa umake your save. Hiyo ball imekukujia direct penye uko. Hizi ni zile games zenye you know Barcelona wata struggle in. Games kama hizi. Na sasa unajua the worst part ni gani? Champions League mzima iko hivi. Iko hivi the whole Champions League. Hakuna game utasema uko comfortable in kwa sababu unaenda kucheza away. Kazi iko. Huh. Msidhani ati sasa because it's only one goal yenye tumeconcede ati tuta overturn that easily. Msijidanganye hivyo Barcelona. If you keep on playing hivi, hizi dead performances. Last minute intervention. Shida hata ni kuconcede bao ya pili hapa sasa. Hiyo inaweza kuwa the worst thing yenye ita happen. Ona Rashford na ufala. Ona Rashford na ufala yake. Ufala tu ya Rashford, ako peke yake, hakui pressed na lose ball. Juu sasa unajua game zote hatuwezi cheza tuna win 5-1. Lazima kukuwe na games kama hizi. Na hizi zinataka watu wenye wana take chances. Sasa lakini hata ku create chance in the first place imekuwa issue leo. Leave alone taking them. Creating them has been a problem. Newcastle finding a new life. Ona Ferran. Mse ni terrorist tu huyu. Bana, huyu jamaa amekick the ball away, ref. Lewis Hall amekick the ball away. 1-0. Ah, goalkeeper unafaa usave hiyo. Goalkeeper unafaa usave hiyo. Ona Dani Olmo. Ah! Msee ananichokeshanga. Dani Olmo ananichokeshanga. Wow. Hakuna player ananichokesha kama Dani Olmo hii team. Ananibo. Ah. Ah. Msee anabo sana huyu Dani Olmo.
Penalty dakika ya mwisho Barcelona. After insulting Dani Olmo several times on the stream, he wins us a last minute penalty hapa against Newcastle. Sasa swali ni je, nani anapiga penalty? Raphinha ama Lamine Yamal? Ah, hiyo ni penalty. Hiyo ni penalty. It's an easy decision. Sasa who is taking the penalty? Pigwa hapa body feint hapa, Thiaw anaenda penalty for Barca. Hapo hata hakuna story mingi. Nani anapiga penalty between Raphinha and Lamine? Aya, Lamine Yamal with a penalty. Lamine Yamal with a penalty against Ramsdale. Lamine Yamal anataka kujiestablish hapa with a penalty. Peleka katikati Lamine tafadhali. Piga penalty na zikwa ndani. Keep calm, keep calm, keep calm, keep calm. Keep calm Lawrence, keep calm. 1-1 dakika ya mwisho. Game imeisha hadi. Game imeisha 1-1. 1-1 game imeisha. Malizia hapo referee. Malizia tu game hapo center referee. Malizia tu hapo tu penye game imefika. Malizia tu hapo. Twende tu home. Tupatane next week. Lamine anazika penalty left side. 1-1 final time. Chance pia imekuja. Chance ya Barcelona imekuja as a penalty. That was the last kick of the game for the first leg. Lamine Yamal very good. Wacha tumcongratulate for hiyo penalty. Last minute penalty. Lamine Yamal 1-1. Hata sijui what to say. Ilikuwa penalty though. Solo, sidhani kuna mtu ana disagree. 96th minute penalty. Lamine Yamal anaweka ndani 1-1. But ni sawa tu, wacha tuchukue 1-1. Considering game ilikuwa imeenda, tutasema nini, but performance iko in the mud. Hata I don't have anything to say. But unajua the weird thing, Newcastle wangescore more goals. Kama wangekuwa clinical akia nani wangepata mabao mingi. Barcelona, I don't think tunaweza sema hivyo on our side. Hatuwezi sema ati sisi tulikuwa na chance yetu ni gani clearly, like even as a neutral. Even as a neutral unaweza sema chance gani ya Barcelona ilikuwa a good chance the whole game. The penalty pekee ndio unaweza sema hivyo. But hiyo ni performance too typical Barcelona away.
Pressure hawajadeal nayo. Lamine amedeal nayo juu ameconvert the penalty. Raphinha hayuko. But ni sawa tu. Hata uzuri tuko na second leg. But I'm really hoping Barcelona next week wana step up sana. Dani Olmo, lucky for you umeponea. Bayern wamelimwa 6-1. Wamelima Atalanta 6-1. Naona mafans wa Atalanta wana support their club through thick and thin. Bayern Munich ni kama wamewabomoa vibaya sana. Aya, Spurs versus Atletico bado iko 5-2. Liverpool holding the L against Galatasaray. Wacha tuangalie games za kesho na before tuangalie games za Barcelona ni gani. Aya, kesho 8:45 Arsenal wanafanya shughuli yao against Leverkusen leg 1. Bodo Glimt versus Sporting and then PSG versus Chelsea. Real Madrid versus Man City. Tutakuwa na watch both games ya Real Madrid na ya Chelsea. We'll be watching both. But Bayern leo wamesend a very big message. Harry Kane hata hajacheza. Harry Kane hajacheza, ladies and gentlemen. Barcelona next fixture ni gani? Home at Sevilla. Hiyo pia ni a difficult game considering ni 6:15 on Sunday. Sawa guys. Kumbe Bayern wamekunguta mtu 6, wameokota mtu 6-1 bana. But anyway guys, fun as always. Stressful, more, not fun, stressful. Si stressful, annoying, frustrating. Hizo ndizo words zenye naweza tumia on today's game. Juu sidhani Barcelona walijiestablish vizuri. I think Newcastle, they did well. They did the best they could. Wameconsider last minute penalty. If that defender that doesn't do that, maybe Dani Olmo ana shoot ball, goalkeeper ana save, maybe ana shoot inaingia, who knows? But at the end of the day, imeisha 1-1. They could have scored more, if I'm being honest, Newcastle. I think they were the better side. If they ended up winning that game, singekuwa shocked. Ama singesema ni unfair on us, kwa sababu I didn't think Barcelona wali take control at any given time. I don't think we even enjoyed a period of time of ya period kama ya even 10 minutes zenye Barcelona ndio walikuwa na control the game. I don't even remember. I thought maybe after the first 20 minutes wa Barcelona wangetake control. No, first half, nikasema second half Barcelona will take control. It didn't happen, but it's okay. But they need to learn game kama hii yenye uko under pressure, una take control tu kidogo. Si lazima ati you dominate everything. But second leg bado iko very open in my opinion. Iko very open in my opinion. I would prefer resting Pedri for the game against Sevilla. I think bado tuko na players wenye wanaweza cheza hapo. But yeah guys, tarudi kesho Real Madrid versus Man City, and then we'll also be watching PSG versus Chelsea. It's 1 a.m. Where I live. So yeah, I'm leaving you guys at this time. Wishing you guys a wonderful night. And kesho during the day, wherever you go, stay safe. I'll see you guys tomorrow.